Kutakuwa kuna makosa, kutakuwa kuna makosa, umekiuka utaratibu.
Sasa huku kwenye kutoa hichi kibaba huku kwenye kufunga
Huko utaratibu umewekwa, huku kwenye sala haujawekwa, unabuni wewe. Kule kuna fafidiatun taamu miskini, asiyeweza kufunga atoe fidia ya chakula maskini mmoja. Halafu mbele inamaliziaje ile aya? Ha? Ile aya ya siamu kwenye Suratul Baqara inasemaje? Huijui? Basi mimi ndo nimenukuu ile aya. Allah mwenyewe kasema anaizidisha hapa, haina shida, ni nyongeza yake mwenyewe. Sasa kwenye sala haijaambiwa mtu aongeze. Fanya lile uliloambiwa, usiloambiwa usibuni wewe ukasema nitafanyia Mungu kitu atapenda. Usibuni. Mfungueni zile aya za siamu kwenye Suratul Baqara, aya 100 na 253 au 83, kuanzia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Alafu faman tatawwa khaira fahuwa khairun lahu. Hicho ndo nilichosema mimi. Faman tatawwa, tatawwa ni ile ibada ya sunna, baada ya ile ada ya kawaida uliopewa ukafanya na sunna. Kama hiyo swala wanasema adhuhuri ni rakaa 4 tu, lakini unaweza ukasali baada ya rakaa 4 pia, ukasali mbili ukatoa salamu, ukasali na mbili ukatoa salamu. Sio naiswali leo adhuhuri rakaa 8 nimpendezeshe Allah, utakuwa umeharibu procedure hapo. Ukasema faman tatawwa khaira, atakayefanya tatawu kwenye hii kheri ya kutoa hiyo fidia, fahuwa khairun lahu, kufanya hivyo ni bora. Kwa hiyo una uwezo wa kulisha zaidi ya maskini mmoja, itakuwa kheri ukifanya hivyo. Hapo umeruhusiwa. Huku kwengine hakuna hiyo ruhusa. Hivyo ulivyonitolea macho kama hujanifahamu hivi.
Itaridhika,
Eh? Hujanifahamu?
nishakufahamu.
Haya.
Hapa.
Wa alaikum salam.
Mwalimu, ulituambia katika mwanadamu au Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anamtambua mwanadamu tokea pale kutokana na material ambayo yanapatikana kutokana na ardhini katika hatua ya mwanzo. Alafu hatua ya pili anamtambua akiwemo katika tumbo la mama. Kwa hiyo ulipotuambia kwamba katika yale material ya mwanzo ya ardhini pia Allah anajua kwa mchanganyiko huu tayari hapo kitachozaliwa kitakuwa katika hali gani kutokana na kile ambacho kimekusanywa mwanzo. Sasa swali langu liko hapa, pengine kuna watu katika amali zao, mtazamo wetu au tunavyowaona, pengine katika amali zao pengine ni majambazi au wezi au katika amali tofauti tofauti ambazo kwamba haziendani katika desturi njema za Kiislamu kwa mtazamo, lakini wao binafsi baada ya kizazi chao huwa wanazaa kizazi chema, pengine mlevi mkubwa lakini akawa na mtoto shekhe, pengine ni mlariba mkubwa au pengine katika matendo mbalimbali ambayo kwamba si ya kawaida, lakini akawa na mtoto mwema. Hapa vipi tureje?
Yote ni sahihi uliosema, na Allah yote anafanya na anayajua.
Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy, anaumba akatoa kilicho hai kutokana na kifu, na anatoa kifu kutokana na kilicho hai. Na mifano halisi ipo. Kuna watu wema wamezaa watoto makafiri, na kuna watu makafiri wakazaa watoto wema. Kwa hiyo hiyo ni siri ya Allah na haijapingana na maneno yake kwenye Qur'ani aliyosema, ninakujueni tangu mwanzo wa umbo lenu kwa vitu vilivyotoka ardhini. Hiyo ni elimu ya Allah, sio yetu sisi. Kwa hiyo kafiri anaweza akapatia katika baadhi ya vitu eti. Hata hiyo kwa chakula yake anaweza akala cha halali kizuri, akapata mbegu nzuri. Baba yake Nabii Ibrahim kamlingania umri wake wote kashindwa, baba yake kafa kafiri, lakini mwenyewe Ibrahim ni Khalilur Rahmani. Nabii Nuhu naye kafanya kazi nzito, lakini mtoto wake kamkosa, mpaka kamuomba Allah, kamwambia Rabbi innabni min ahli, huyu mwanangu ni katika watu wangu, na umeniambia mimi na watu wangu niingie kwenye safina, mwanangu yule pale anachukuliwa na mawimbi vipi? Akaambiwa ya Nuh innahu laysa min ahlik, huyu si katika watu wako niliokuahidi. Innahu amalun ghairu salih, huyu ni amali mbovu, achana naye, huyu si katika wale niliokuahidi. Yote yako katika ilmu ya Allah. Sisi tunachotakiwa tujitahidi kwa kile kilicho ndani ya uwezo wetu. Usile haramu, ujitahidi usile haramu. Kula katika vilivyopo ardhini vya halali na vilivyo vizuri, chagua vizuri vya halali ndo ule. Alafu tena hayo mambo mengine itakuwa sio kazi yako. Lakini kilicho ndani ya uwezo wako unatakiwa wewe ujitahidi ufanye sawa. Wallahu a'lam.